Kikao cha leo kilichosubiriwa kwa hamu na gamu kilitarajiwa kung'oa nanga mwendo wa saa 4 asubuhi, lakini zaidi ya saa 1:30 baadaye hakikuwa kimeanza na kuibua maswali mseto, Jaji Mkuu David Maraga akifika mahakamani peke yake na kupasua mbarika.
Regrettably, and with due apologies to all the parties, this matter cannot proceed to hearing this morning as earlier scheduled.
Majaji watano kati ya saba wa mahakama ya upeo hawakuwepo, ikiwemo naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambaye mlinzi wake alipigwa risasi jana jioni katika barabara ya Ngong katika kisa cha kutatanisha.
The Honorable the Deputy Chief Justice and the Deputy President of the court is not in a position to come to court.
Jaji Mohamed Ibrahim hakuwepo.
The Honorable Justice Ibrahim is unwell and is out of the country for treatment.
Kibwagizo kikiwa hicho hicho kwa majaji Jackton Ojwang, Dr. Smokin Wanjala na Njoki Ndung'u.
The Honorable Justices Ojwang and Wanjala are not able to come to court. The Honorable Justice Njoki Ndung'u is out of Nairobi and has been able to get a flight back to Nairobi in time for the hearing of this matter.
Kulingana na kipengee 163 sehemu ya pili cha katiba, sharti kikao cha mahakama ya upeo kiwe na majaji watano kati ya saba ili kufanya maamuzi muhimu.
That leaves Justice Lenaola and I as the only judges present. As the two of us cannot form a quorum.
We are most obliged, my lord.
Kuahirishwa kwa kikao cha leo kukiondoa kikwazo ambacho kingezuia kuandaliwa kwa marudio ya uchaguzi wa urais hapo kesho.
There is no order of court stopping the elections. And the elections are being carried out tomorrow in accordance with the orders of this court and in accordance with the Constitution, which is quite clear.
Kwa hivyo ni njama ya serikali na chama ya Jubilee kuona ya kwamba hakuna uamuzi ambayo inaweza kutokea leo. Na kama hawa majaji wote wangekuwa wamefika, tuna hakika ya kwamba wangesimamisha hii uchaguzi ya kesho.
So to withdraw their labor or disappear from the station of duty, I think is a violation of the Constitution, is a violation of the oath of office they took, and is a violation of the expectations of the public on the judiciary.
Muungano wa NASA na kinara wake Raila Odinga ukishikilia kauli ya awali kuwa hakuna uchaguzi wowote utakaoandaliwa hapo kesho, huku wagombea wengine wakiyakumbatia matukio ya leo.
Chochote ambayo itatendeka kesho si uchaguzi ambao inaambatana na katiba. Sisi tunasema si bora uchaguzi, tunasema uchaguzi bora.
Tutaenda katika uchaguzi, lakini hatutaenda katika uchaguzi kama tumefumba macho yetu. Tutaangalia jinsi ambavyo IEBC inaendeza shughuli ya uchaguzi na kama tutapata kuna makosa jinsi ambavyo tulipata hapo awali katika ule uchaguzi wa Agosti tarehe 8, tutaenda bado kwa mahakamani tu.
I am ready to wake up from State House on Friday. So I invite you for the goat eating. So I'm ready for tomorrow. Let's keep moving forward.
Katika mahakama kuu, Jaji George Odunga akiibua tetesi mpya alipoamua kuwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge yote hawakuteuliwa kwa njia inayofaa kisheria, kwani wagombea urais hawakushauriwa.
It actually can be a ground. It can be a ground, but it's something which the IEBC can simply cure. Share the list with the political parties.
La mno ni kuwa wingu la sitofahamu lililogubika zoezi la kesho la marudio ya uchaguzi wa urais limeondoka. Hivyo basi Wakenya wanaweza kufika katika vituo vya kupigia kura na kutekeleza wajibu wao wa kisheria licha ya muungano wa NASA kusisitiza kuwa zoezi la kesho haliambatani na katiba, na iwapo kutakuwa na dosari zozote, basi mahakama ya kilele itakuwa na kibarua cha kubaini tena mbivu na mbichi kuhusu mchuano wa Ikulu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika mahakama ya upeo Nairobi.